Wamefanya kikao cha bunge ambapo waliamua kwa kauli moja kuwatimua wabunge 9 kutoka kamati za bunge. Mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa ametimuliwa kama naibu kiranja wa wachache katika bunge la taifa na mahala pake kuchukuliwa na mbunge wa Tongaren David Eseli Simiyu. Mbunge wa Malindi Aisha Jumwa ametimuliwa kama kamishna kwenye tume ambayo inasimamia masuala ya bunge na ikapendekezwa nafasi hiyo ichukuliwe na mbunge wa Likoni Mishi Mboko. Kiongozi wa wachache katika bunge la taifa John Mbadi amesema utaratibu wa kumtimua Aisha Jumwa kirasmi umeanza.
Completely. They will not sit in any committee. They have to go through disciplinary action if they are to come back. That's going to be laid down by the coalition leadership. And they will not be attending any parliamentary group meeting going forward. They will not be associated. They are completely isolated. They will not be associating with us.
The reality is that Junet, who happens the whip, has been asking me to leave my party, ANC, and join ODM. And when I went back to my constituency, Butere, and asked the people who voted for me, they told me, stick to where you are, be in ANC, and be loyal to Musalia Mudavadi. And that's the reason why I stuck to ANC and remained loyal to Musalia Mudavadi. And Junet kept on telling me that so long as you are still loyal to Musalia, all your committees will be gone. And therefore, I'm very happy that he has finally removed me. When he meets me again, he won't tell me issues of you need to come to ODM or you need to leave Musalia for you to be secure in committees.
Junet, umefanya kazi yako na wala haina haja ikiwa mahali umefanya kazi yako pia ubembelezwe sana juu ya njia nyingine zozote zile. We are happy for what you have done. Kwa hivyo sisi nataka kusema tutashirikiana, tufanye kazi hapa ya kuwahudumikia wananchi wetu wa sehemu mbalimbali ambapo tumechaguliwa. Niko hapa na rafiki yangu Mheshimiwa Tindi Mwale ambaye mara ya kwanza pia alikuwa subjected kwa matatizo haya haya wakati wa nyuma, tena mara ya pili tena leo. Kwa hivyo naweza kusema yeye Article 176 ina bahati sana na Tindi Mwale, angalau mimi imenifuata wakati huu. Kwa hivyo mimi nawaambia watu wangu tusiwe na wasiwasi, kazi ya muhimu ni kuja kuwawakilisha wananchi hapa.